Ladies and gentlemen, once again wanangu Bongo 24 mbele tumesimama ishara tu ambaye wanazidi kusubscribe, like na comment the way ambapo nazidi kunaminia, the way ambapo nazidi kukudondeshea zile exclusive stories. Kuja kupiga story na Chumvi Nyingi. Bana, kuzungumzia Chumvi Nyingi simpambe atamaliza mwenyewe. Bana, kwaje?
Ah, safi bwana, vipi ndugu yangu?
Nashukuru.
Da, kama kawaida.
Mama kula brand Chumvi Nyingi Gang.
Ya Chumvi Nyingi Gang hapo.
Ipo official kumbe.
Yeah, iko official sana na wanaifahamu sana, wanaifahamu vizuri zaidi yeah.
Harakati vipi sasa hivi, mambo yanaendaje?
Harakati tunamshukuru Mungu hivyo mdogo mdogo, japokuwa changamoto zinatokea nyingi sana, lakini bado hatuchoki kupambana, tunapambana ili tu tuweze kuhakikisha kwamba tunawaburudisha mashabiki zetu. Yeah.
Baada ya kumaliza mwezi naona umekuja na dubwana zigo kama zigo.
Yeah, baada ya kumaliza mwezi nimeamua kuwaletea ngoma ya Singeli inaitwa Zigo. Yeah, nimefanya na mdogo wangu anaitwa Kapaso. Audio ngoma ya Singeli ipo kwenye akaunti ya Chumvi Nyingi TV. Yeah, Lakini pia sijawacha tu kwenye Zigo peke yake, nimewaletea na series mpya inaitwa Ni Muamini Nani. Ni series ambayo inapatikana kwenye akaunti yangu mpya inaitwa Chumvi Nyingi Gang. Yeah, sio Chumvi Nyingi TV tena, Chumvi Nyingi Gang ndio unaweza kuipata hiyo series na tushaweka namba 1, lakini kila siku tunapandisha episode moja moja. Yeah.
Sasa hivi comedian mziki kama kidogo unalipa nini?
Naweza kusema mziki unalipa kwa sababu mimi naamini kupitia sanaa. Kwa hiyo sanaa imejumuishwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukadili na movie na pia ukadili na mziki, lakini ikaangalia tu kwamba wapi watu wamekupokea zaidi. Yeah.
Sasa hivi nikimwangalia Steve Mweusi dubwana, King Pussy dubwana, Chumvi Nyingi naye dubwana. Nataka kuwavamia wasanii wa mziki ya.
Hakuna, kwa sababu hata wasanii wa mziki nao wameingia kwenye movie. Kama unaangalia masilizi yao huko unakuta bongo nini, Bongo Flava wengi sana wako kule. Umeona, kwa hata na sisi tukasema kwa hiyo sisi tuonekane tunashindwa. Kwa hiyo tukapangana makomediani wote tukasema sasa hivi ni zama za kuwaonesha tu makomediani kwamba tunaachia magoma, sio kama hatujui kuimba, tunajua, ila tu mara nyingi wanatuchulaga maweu. Kwa sababu wanatuchulaga maweu na sisi tunapeleka hivyo hivyo kiweuweu. Lakini kuimba mziki upo sana kwa comedian, wanaimba sana sana. Yeah.
Ila comedian mnapenda sana mziki wa singeli.
Yeah, tunapenda sana mziki wa Singeli kwa sababu ndo mziki ambao mimi naona kama vile mziki wetu wa Afrika, wa Tanzania labda tuseme, ni naona kama ni simple kidogo kwa sababu tunaokaa nao asilimia nyingi wao kila siku utasikia tu waite balia, kwa unaona kumbe waite balia, mimi kinashindwa nini sasa hapa? Sina waita tu mabalia wanakuja. Kwa hiyo na kila mmoja anakutana kimbilia kwenye Singeli kwa sababu tunaona kama mziki fulani ambao hauna mambo mengi ule mziki. Mziki ule hauna sijui kusema kuna kia kuingilia, wewe unaingia kokote tu pale. Yaani mchai kwenda na biti.
IT.
Waite balia unaona unapeleka vile vile hapo.
Sasa au wasanii ambao wanaimba singeli aje kutokea siku moja wakachukulia kama mnaenda kuchukua ugali wao kidogo, wameenda kuchukua nafasi zao.
Kikubwa ndo wapambane, sio kwenda kuchukua ugali wao. Yaani watakuwa kupambana. Yaani kwamba wakifanya masiara basi ujue kuna watu ambao masiara tunayaweza na tukawatoa katika nafasi zao kama watafanya masiara, lakini kama watakuwa wamekaza, sisi wengine tunaweza tukaingia kwenye nyimbo zetu lakini tukawa tusieleweke, wakaeleweka wenyewe wenye nyimbo zao. Kwa hiyo akikaza basi sisi tutaonekana kama tumekwenda kuwafurahisha, lakini kama hawajakaza sisi tutaonekana tumeingia kikazi zaidi. Yeah.
Pengine pia mziki wako washawaza collaboration, kwa sababu kama movies zinafanyika na watu wengi na mziki kama huo umetoa ngoma ambayo ina collaboration, pengine kesho kutwa tusione umefanya collaboration na mdogo wako, tutakuwa tumefanya na msanii mwingine wa singeli ambaye yupo katika mziki.
Mimi niseme kitu kimoja, kwani nishafanya collab na Dogo Elisha. Na collab na Dogo Elisha, pia na collab na Kayumba. Umeona, na pia bado collab za watu wengi sana zipo mbele yetu. Nadhani management inajipanga kwenye hilo ili tu tulete collab kubwa sana, yani zaidi ya hiyo nyimbo ya Zigo ambayo leo hiyo tuko tunaisikia katika mtandao wetu wa kijamii. Kwa hiyo tuna makolabo mengi sana. Yani tu ajiandae tu akae mkao wa kula waseme kwamba jamaa kaamua kuingilia mziki. Na nimepanga kabisa, nilisema hata kwenye interview za mwanzoni nilisema kwamba mwaka huu utakapoanza, yani nataka niachie madude. Yani huku nawaachia series, huku nawaachia tu madude ya Singeli, mingoma ya Singeli. Kwa hiyo watu wa mikoani huko wakikaa, wajue kabisa kwamba Chumvi Nyingi anaachia mizigo ya mziki wa Singeli. Kwa hiyo kama wana matamasha yao, mashow, wasichoke kupiga simu kwangu au wakaja tu kwenye Instagram yangu, Chumvi Nyingi underscore, waka DM pale, bwana mimi nataka nifanye na wewe labda nina show fulani hivi na hivi, mimi nakwenda na batua kote kote na kuchekesha pia na kuimbia. Kwa hiyo nafasi zipo na napokea hizo kazi kwa sasa hivi, kwa sababu mwaka jana nilisema sitafanya kazi yoyote ya show na nini, lakini mwaka huu nikasema ngoja kwanza tuwaburudishe na wapenda mziki pia. Yeah.
Ngoma ya Steve Mosi umesikia?
Ya nani?
Steve Mosi.
Ngoma au alikuwa ananungunika?
Si ni ngoma ile?
Ile ya ile kwa ananungunika. Unajua yule inapoonekana aliamka tu akaona leo bwana kama siku ngumu kwa upande wangu. Unajua zile inawezekana unajua mfukoni kama una hela unaweza kuwa na mawazo kama yale. Kwa ile siku ile inaonekana bwana mkubwa alikuwa hana hela, ndo akawaza tu yani ile miayo. Yani alianza kupiga miayo kwamba hana kitu cha kula nini, akaamua kulopoka. Lakini Mungu amebless bwana, alipolopoka ndo akalopokea huko huko kwenye maisha. Unaelewa? Kwa hiyo goma limeenda. Goma limeenda kweli. Nimelifuatilia sana. Kajitahidi kwanza kuwa na idea tofauti. Japokuwa idea yake kama kibogoyo mtu ambaye sikuwa na meno, lakini ndio hiyo, kwa sababu unatakiwa uwe na idea tofauti, ubunifu ndio unatakiwa. Kwa hiyo kafanya ubunifu mkubwa. Mimi niseme tu kwamba tu nampongeza pia na Mungu amfanyie wepesi kwa kila anachokipambania. Yeah.
Pengine imetokea chance ambayo mnaweza mkafanya kitu kupitia ile ngoma. Kwa mziki ule unafikiri kuna melody yote ambayo ikaingilia kati ya verses zote zikaingiliana?
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe kwanza mweu. Yaani nina nyimbo ambazo nikisema niweze kuziimba nadhani hata jamii inaweza ikashangaa, unaelewa? Na nyimbo fulani ambazo mimi mwenyewe kwanza mwanzoni kabisa nilitamani kuimba nyimbo kama mfano wa vile nyimbo za kipumbavu. Lakini mwisho wa siku nikasema inawezekana mashabiki wasipokee. Lakini mwenzangu amesubutu, kwa hiyo nimeona kumbe mashabiki wanapenda upuuzi. Kwa hiyo basi kama wanapenda upuuzi, mimi na upuuzi mwingi sana yani. Mimi nina nyimbo ambayo mimi nadhani kabisa hata nikiingia jukwani nikishika maiki tu nikisema jamani ndo naanza kuimba, mimi nadhani ukumbi mzima unaweza ukafurahi. Kwa sababu nyimbo zile hazielimishi, zile unacheka tu. Kwa hiyo nyimbo za kuchekesha ninazo nyingi sana. Sana, yeah. Na kwa hiyo hata kama akisema siku moja mwanangu tufanye collab, yani anaweza akafurahi. Tena anaweza akaona hapa kaingia Taila na mweu. Yeah.
Kuna kipindi ilikuwa tupo katika muda ambao tukifanya kazi au wasanii wakifanya kazi zinaenda kwenye zile kanda cassette zile, ukaja mfumo wa CD, ukaja mfumo wa flash, sasa hivi kuna ma SD card sijui hizi, umeona. Kadri siku zinavyoenda nafikiri mambo yanabadilika zaidi. Sasa hivi ukizungumzia YouTube pia unazungumzia ni sehemu ambayo kwa kazi yako sasa hivi una wasiwasi, unaenda na kazi inaenda. Lakini still kuna hivi vingamuzi ambavyo pia vinafanya kazi na vina wasanii ambavyo wanapeleka kazi zao. Pengine haiwi tatizo kazi ikienda YouTube afu then ikapelekwa kwenye media watu wakawa wanaiangalia.
Hii tatizo kutokana na mikataba. Mfano kama mimi kuna media ambayo siwezi kuitaja leo, lakini series zangu zitakuwa zinaonekana hapo, yani kwenye TV station ambayo ni kubwa sana. Lakini niseme tu kwamba bado haijakuwa active, lakini ndo tuko katika mkakati huo. Ila kwenye mkakati huo kuna mikataba. Yaani mfano kama unaweza ukapewa mkataba wa kuwa wanapandisha kwenye channel yao, yani niseme kwamba TV yao station wanarusha labda mfano saa 12:30 au saa 1 kamili, lakini baada ya kurusha na mimi napandisha kwenye YouTube yangu. Na kuna mkataba mwingine inawezekana ukaambiwa bwana tunaweka sisi kwenye TV yetu huku, lakini pia utakiwe kurusha kwenye YouTube ya kwako, tutarusha kwenye YouTube yetu pia. Kwa hiyo inategemeana na mkataba. Yeah.
Kwa wewe pengine hiyo TV tayari mmekubaliana fresh.
Yeah, kila kitu yani kimekuwa kila kitu na mikataba tayari ishasainiwa kila kitu, lakini tunasubiri wakati na the way mkataba tulivyoandikishana tarehe ngapi na mwezi wa ngapi tunaachiwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba itakuwa active sana pale pindi itakapokuwa tunaambiwa bwana Jumatatu tunaanza kuachia. Kwa hiyo hata ikipatikana siku ya Ijumaa interview inaweza nikawaelezea pia mashabiki zangu ni wapi tunakwenda, nini tunafanya. Yeah.
Wewe utaanzisha vurugu gani ili ianze na umoto wa kupokea katika media? Maana tukimwangalia mkubwa Mkojani bwana alipita na Samofi, ikatokea vurugu fulani hivi, mara huu ugomvi mahakamani nini, baadaye kazi hapa. Wewe unatumia njia gani?
Mimi naamini ninachokifanya kwa sababu hata wakati napambana nimeanza kupambana mwenyewe, nadhani sijakuja kwenye kiki aina yoyote. Unaona, au sijakuja na vurugu aina yoyote, niseme kwamba mimi nimekuja kama mimi na nilipambana na mwisho wa siku nikafikia hapa nilipofika. Kwa hiyo mimi naamini kupitia ninachokifanya. Yaani sina haja ya kuonesha kwamba nitakwenda kwa njia gani. Umeelewa vizuri? Ila mimi naamini nina mashabiki na wananifuatilia na mashabiki zangu kweli wa damu, kwa sababu ukiwa na mashabiki alafu mfano amekusubscribe watu 21,000, alafu unakuta unaangaliwa na watu 20,000 au 30,000, maana yake watu wangu wote kwenye akaunti wako hai. Kwa hiyo mimi naamini kupitia ninachokifanya, kwa hiyo sitadhani kwamba naweza nikafanya kitu chochote kwa ajili ya kuweza kupush. Yeah.
Watu wanasema kazi sometimes zinaenda kama lebo vile. Ni vile vile tu ambavyo Harmonize sasa hivi hawezi kurudi WCB. Ni vile vile tu ambavyo sasa hivi Chumvi Nyingi hawezi kurudi Mkojani Gang.
Kwa sasa hivi kwa kusema nitarudi Mkojani Gang ni kurudi kama mara ya kwanza, maana kurudi nimerudi. Yaani siwezi kusema sijarudi kwa sababu nimerudi kutokana na mwanzoni tulikuwa tunaga story, ushaelewa?
Hatunaga story na Mkurungwa, lakini sasa hivi story zipo kama mwanzoni kabisa, yani kama vile ambavyo tulivyokuwa tukiishi pale Mkojani Gang. Lakini sasa kutokana na utaratibu wa kazi ndio siwezi kurudi kama vile ambavyo mara ya kwanza nilivyokuwepo. Ila narudi kama vile unavyomuona I mean Samofi anakwenda na shuti, na pia Jua Kali utamuona na shuti. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia unaweza ukanikuta kule na shuti, lakini pia bado nina mipango mingine ninayoifanya pembeni na pale nitakuwa naendelea kushuti. Lakini sio kama kurudi kama vile mara kwanza kuwa kama vile mtoto wa pale kwa kusema kwamba sitakiwi kushuti pasipo baba yangu kujua chochote, hapana. Yeah.
Kwa sasa hivi unafanya kazi kikubwa zaidi.
Kwa sababu kuna maisha, kuna wakati familia nayo inakuangalia na wanaangalia, da umepambana muda mrefu, mbona ufanikiwi? Kwa hiyo unajikuta sometimes lazima kwanza akili zikue ili mradi uweze kufanikisha familia iweze kukuona wewe unachokifanya cha maana. Kwa hiyo tunapambana ili familia ije kuona kwamba tunachokifanya cha maana. Na ndio maana unakuta tunaangalia huku na huku kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa sababu sasa hivi sitafuti jina tena. Sasa hivi natafuta hela. Yaani kama jina lishapatikana, lakini sasa tunatafuta hela ili tupate hela na heshima zipatikane, kwa sababu kuna sehemu zingine unaweza ukatembea unakuta mtu akwambia huyu chumvi nyingi bado hajamiliki gari mpaka sasa hivi anatembelea bodaboda au anatembelea bajaji. Kwa hiyo zile nazo peke yake kwa wasanii kama sisi zinatukata moto sana, unaona da sasa nifanyeje ili niweze kufanikiwa kupata hivyo vitu vyote. Kwa hiyo unaona ngoja nitafute njia nyingine ili niweze nipambane maisha mengine yawe rahisi. Yeah.
Ni siku 7 mpaka leo tangu tumalize fainali ya ile ya Ramadhani ile. Imekubadilishia nini na imekupa zaidi mashabiki wa aina gani? Kwa sababu nilivyokuwa nikiangalia comment, kuna watu wengine ambao ujumbe unapatikana, lakini kwa the way ambavyo wanaangalia sometimes wanahisi kama mbona kama wanakosea dini, usifanye masara na dini. Imekupa mashabiki gani na imekupa pia mileage gani kwenye kazi ambazo zitafuata?
Kwanza zimenipa ueledi mkubwa sana wa kazi yangu, kwa sababu nimegundua mashabiki nilionao asilimia nyingi sana hawapendi comedy sana. Wanapenda sana ambayo unakwenda kwenye elimu sana, unaelimisha sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya comedy sana, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu na mashabiki zake. Mfano kama wengine wanafanya macomedy, unakuta kuna mtu anafanya comedy mpaka hata mimi mwenyewe nikimwangalia nasema sasa huyu ana trend vipi, anaonekana vipi, anafanya kizuri wakati comedy yake haina mafunzo yoyote. Yani yeye imeanza mpaka inakusha, yani kachekesha tu, yani kupuzi mtupu, unaelewa, lakini watu wanamuelewa. Lakini pia unakuta mimi wanakubali kitu ambacho ninachokifanya, nafanya serious comedy. Kwa hiyo unakuta mbona watu wanapenda hii serious sana kuliko comedy, unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja na mashabiki zake na the way ulivyoanzia. Kwa hiyo mimi niseme nimepata kitu kikubwa sana kuwajua mashabiki zangu nini wanakitaka. Na nimewaahidi na pia naendelea kuahidi kwamba wasichoke kunifuatilia. Wasichoke kunifuatilia kwenye series yangu hii ya Ni Muamini Nani. Yaani humo ndo nimefanya makubwa sana. Nimefanya serious comedy kubwa sana ambayo mimi naamini kabisa. Yani imezidi series zangu zote nilizozianza. Yeah, kwenye mimi uandishi wangu, director, uchezaji wa watu walipokuwa na perform, yani nimeona kabisa kwamba nimefanya kitu kikubwa zaidi ya series zote zilizokuwa zimetoka huko nyuma. Yeah.
Hivi pisi gani mtoto mzuri gani wa Bongo Movie wewe unamtamani sana?
Niseme kwa kumtamaniaje, yani kwamba awe mtu wangu au kumtamani vipi anajua kuigiza?
Unamtamani, unamkubali, unawish, mtoto huyu.
I say, yani ninamtamani mimi sana sana sana, sio mtoto, yani ni mtu mzima. Yeah, ni mtu mzima, ni mwanamke ambaye kwanza napendaga tu the way ninavyomuonaga, anaitwa Shamsa Ford. Yeah, namkubaliki sana yule, yani nasemaga tu ipo siku moja kama itatokea. Kama nitatokea kumchiti mtu wangu niliokuwa naye basi naweza nikamchiti kwake. Na hata mtu wangu mwenyewe pia nimeshawahi kumwambiaga kwamba Shamsa Ford siku moja akijikanyaga akanitumia tu DM message yoyote, kukaza nitashindwa. Nilishawahi kumwambia, akaniambia kwa Shamsa Ford mimi mwenyewe nakutunuku tu mume wangu. Kwa hiyo na basi sawa.
Shemeji kakubali.
Kwa sababu anamuona dada fulani mstaarabu, dada fulani ambaye hana skendo, unaelewa? Kwa hiyo inaweza ikawa nzuri zaidi hata kama mimi nikiwa naye bi mdogo.
Ushaimcheki?
Si, kwa sababu sijawahi kuaga mshikaji wangu na nini au sio bwana, na uwezo kumtumia tu message DM muamini kwamba eti nakutaka na nini na kwa ni utoto.
Si urafiki kwanza.
Hapana, sikutaka kuwa hivyo, nilikuwa nataka ni kwamba nitengeneze connection ya mtu akuweza kujua nitakutana naye vipi ili niweze kuzungumza naye titi for tatu. Unajua mimi sio muoga, mimi sio domozege. Mimi nikionana naye tu yani ile basi ujue kajikanyaga, lazima nimchane bwana, mimi nakupenda.
Yaani nakupenda tangu zile katika movie gani ile, bado natafuta ile. Yaani pa ile sinema ilinikosha sana, yani nilimwa.
Kuna huku kuna Gabu na Niva.
Yap. Kwa hiyo nikasema dai see, dada mbona ana kitu sana huyu. Kwa hiyo natamani siku moja yani ile awe karibu yangu na nini tuongopeane, kwa sababu kusema kwamba mtapendana pengine inawezekana isiwe hivyo. Pengine anahitaji kitu ambacho mimi sina, unajua zile kwa hiyo inawezekana tukaongopeana baadaye tukaanza kuona kumbe tunaongopeana, ngoja tuende kwenye ukweli. Yeah.
Dadangu Shamsa kangu bana, chumvi nyingi bana, kumbe muda mrefu sana amekaa nalo moyoni. Bongo 24 leo ndo tumelizindua, tangu bado natafuta miaka kama mingi 7 hivi. Kitambo sana unaonekana una vingi sana moyoni mzee.
Wewe acha tu yani, wewe acha. Yaani kama laiti ningekuwa nimepata tu mawasiliano yake, nadhani mbona ningeona kama sherikani. Yaani kwamba ni mtu fulani ambaye ningemwambia ukweli mpaka ningefika kipindi hadi machozi kumtoka, kwa sababu unajua mwanamke, kila mtu anampenda mwanamke kwa muono wake. Umeona, mimi nimempenda kwa muono wangu. Yaani naamini kabisa kama nitakuwa niko naye basi maisha yangu yatakuwa ya furaha sana. Yeah.
Sasa mapenzi na pesa, wewe unachagua nini?
Mapenzi na pesa, kitu cha kwanza ni pesa. Huwezi kuchagua mapenzi, utaonekana ni mweu, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa upate pesa ili hayo mapenzi uyapate kiurahisi. Sasa ukipata mapenzi mwisho wa siku utakuwa mali yao, sasa unalelewa, afu kila siku ya Mungu kazi yako kubeba begi unamia nyumba hii, kesho unachukua begi lako unamia nyumba nyingine kwa demu. Kwa hiyo unajikuta kama una pesa unaonekana ni mpuuzi. Kwa hiyo mimi pesa kwanza, na ndio maana nafanya kazi sana, napambana sana ili tu baadaye hivyo vitu vingine niweze kuvifanya kwa wepesi. Yeah.
Basi malizana ndugu zako hapa, mashabiki zako wanao kupitia Bongo 24.
Niseme kitu kimoja tu, mashabiki zangu nawapenda sana sana sana, lakini kupitia kazi zangu sasa hivi utazipata kwenye akaunti yangu ya Chumvi Nyingi Gang. Chumvi Nyingi TV kidogo ina mushkeli, yani kuna matatizo kidogo yametokea kwenye akaunti ile. Kwa hiyo hatutaweza kuupload kazi zangu au kazi za kwetu ambazo mnazoziona kila siku series. Kwa hiyo mtaziona kwenye Chumvi Nyingi Gang. Kama bado hujasubscribe hiyo akaunti, ingia YouTube sasa hivi, subscribe, comment, like na kushare ili uweze kupata burudani kutoka kwangu. Yani kwenye series mpya inaitwa ni Muamini Nani. Ni series ambayo imebeba uchawi, imebeba maisha ya kawaida na nini kama hivyo. Na tulichokuwa tunakizungumzia kwenye hiyo series kikubwa zaidi ni muamini nani, kwamba hakuna mtu wa kumwamini katika hii dunia. Umeelewa vizuri ndugu yangu? Yaani katika hii dunia huwezi kumwamini. Unaweza ukakaa ukaamini wewe ni msili wangu, lakini kumbe ukawa sio msili. Umeona, unaweza kumwamini mke wako kwamba anataka wewe ufanye kazi, upambane, upate hela ili muweze kujenga maisha, kumbe mwenzako anafikiria kujenga maisha kwao. Unaweza ukamwamini mama yako pia kwa ajili ya kufanikisha mambo yako unayotaka, lakini kumbe mama naye sometimes anatamani wewe upate hela ili uweze kufanya vitu ambavyo vina yeye anavyovitaka. Umeelewa vizuri? Kila yani kwenye kumwamini nani kumezungumza vitu vingi sana sana sana. Yaani hutakiwi kumwamini mtu kwenye maisha, kikubwa unatakiwa kumwamini Mungu ndo yupo na anaweza kukusupport kwa kila kitu. Yaani usimwamini mganga, usimwamini yani yoyote yule. Dunia imebadilika sasa hivi, ndio kitu ambacho tumekizungumzia kwenye hiyo series. Yeah.
Basi shukrani sana.
Nashukuru sana bwana.
Furahi kupiga story na wewe bwana.
Mimi pia nafurahi sana bwana. Yeah.
Bwana, kupitia Chumvi Nyingi Gang mjini YouTube this time around ndo nampata mabadha ya Chumvi Nyingi. Kwa hiyo ni muamini nani, hiyo ndo linatoka hivi karibuni na tayari kuna teaser ishatoka kule.
Tayari namba 1 tayari shapanda.
Ya, nimeliona kule namba 1 imepanda. Kwa hiyo mzee wangu ushaambiwa muamini Mungu tu, no mshikaji, no mtu yoyote, binadamu umebadilika sana. Very tumama lakini Bongo 24. Shout out to you mpaka wakati mwingine. Ciao.